Mapya yaibuka, unaambiwa kumbe bado Rayvanny anamtaka Paula. Rayvanny anaendelea kumsumbua sana Paula kupitia mitandao yake ya kijamii, WhatsApp, kote huko Paula amemblock, na hii Paula amekuja kuifunguka leo baada ya kuona Rayvanny amezidi kumfuatilia sana. Ni kwa muda mrefu Paula anadai kwamba yeye alikuwa yuko kimya, hataki shida na mtu yoyote, lakini Rayvanny leo ndo ameamua sasa na kufanya mpaka aweze kuongea na aache kufata miongozo yake ambayo mwenyewe alikuwa amejiwekea kwa mwaka huu. Paula anafunguka na kusema kwamba Rayvanny amekuwa akimfuatilia sana, na kwa kipindi hichi ambacho yeye yupo na Marioo ameridhika, yupo na Marioo hataki tena usumbufu, lakini Rayvanny anaonyesha kama design fulani hivi anaendelea kumfuatilia fuatilia Paula. Paula amemwambia kwa nini asitulie tu na mpenzi wake Faima, na tayari Faima ana ujauzito na karibuni atajifungua mtoto. Kwa hiyo basi atulie tu naye, yeye hataki tena usumbufu wa aina yoyote, maana yake ni tayari yupo na Toto Badi na anamuenjoisha maisha, anapata raha zote. Haya ni maneno ya Paula aliyoandika kupitia IG yake, Instagram page yake, na mashabiki mbalimbali waliweza kuja juu bwana na kuweza kumponda na ataki Rayvanny. Kwa nini Rayvanny tulii kwenye mahusiano yake? Na hii ilionyesha pia Faima alikasirishwa sana na kitendo hichi baada ya Paula kuweza kuposti maneno hayo, lakini Faima hakuonyesha kwa muda ule kama amereact, lakini unaambiwa nyumbani kwao vurugu na ugomvi mkubwa umetokea huko, kiasi kwamba wambea wote wameshaipata. Mtu kama Juma Lokole aliweza kufunguka na kusema kwamba Rayvanny bwana kwa Paula hawezi akachomoa, kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na Paula. Kwa hiyo basi anasema kwamba Rayvanny anampenda sana Paula kuliko hata Faima. Hivyo haina budi tu kutokana na tayari walisha rumbana na kuwa huko na tayari yuko karibu tena na mama mtoto wake Faima, ndio maana anashindwa aende tena kwa Paula. Lakini Rayvanny leo kesho hawezi kuachana na Paula kwa sababu anampenda sana sana zaidi hata vile ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye tayari ameshazama zaidi kimapenzi na Paula Kajala ukilinganisha na vile ambavyo anavyompenda Faima. Bwana, comment zimekuwa ni nyingi, na wewe tunaomba udondoshe comment yako hapo chini. Unafikiri ni kweli haya ambayo yote yanazungumzwa ama Paula ameyasema, au anatafuta tu kiki fulani hivi kwa kuwa alikuwa hasikiki muda mrefu, kwa hiyo anataka asikike, au la huenda ikawa ni kweli kwamba Rayvanny ni kweli bado anamsumbua Paula? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini, wewe kama mshabiki mfuatiliaji, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili video hii iweze kufikia wadau mbalimbali na tuweze wote kushare idea nzuri na kali kama hizi kila siku hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Mashamsham Bongo TV. Na hii bwana sio mara ya kwanza kwa Paula na Rayvanny kuweza kusumbuana ama kuweza kucharukiana katika maneno ya namna moja ama nyingine, lakini sasa ndivyo hivyo tena. Kikubwa ni tutaonana wakati ujao. Until the next time, usisahau kusubscribe kwa taarifa na habari kali kama hizi.